Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza tuna waamkua wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Karibuni tena katika matembezi yetu ya dawa mitaani. Leo tukiwa tunatembea tembea, bado tuko kaunti ya Kiambu. Na hapa nimekutana na kina kaka hapa. Vipi hali kaka yangu?
Niko sawa kabisa.
Unajua siku hizi kuna mambo yamejitokeza, sijui wewe unasemaje saa hii. Waislamu wako katika mwezi wa Ramadhani. Wewe unajua Ramadhani ni nini?
Najua Ramadhani ni mwezi wa kufunga kwa Waislamu.
Ndio, kwa Waislamu. Na wewe mbona nakuona uko kajamba ufungi, imekuwaje?
Nakushukuru. Mimi si Mwislamu lakini bado tuko tu bado pamoja, so wakipiga dua bado wananiombea pia.
Ndio. Hii dini ya Uislamu unaiona vipi?
Mimi kimimi iko sawa.
Ndio.
Juu uko na umoja, wanapea ile wengine chakula.
Ndio.
Bado ni vizuri wanasaidia.
Naam. Na wewe unaitwa nani kaka yangu?
Mimi naitwa Kamau ama Mwaura.
Wetao Kamau Mwaura. Kamau, unaenda kanisa?
Mimi huenda church.
Unaenda church gani?
Catholic.
Ndio sisi tunakuja kuwakaribisha kwa Uislamu na mapema. Tunawakaribisha kwa Uislamu na mapema, japokuwa naona pia kuna customer hapa. Ukiwa customer yuko, mimi nakuruhusu uweze kuondoka. Ametoka, lakini
Wewe mimi huenda na huyu jamaa, tuende.
mimi naruhusu kabisa ufanye kazi kwanza, kwa sababu kama ni wakati wa kazi hatuwezi zuia kazi.
Sawa, oya. Nimemaliza.
We kimbiza huyo kwanza, alafu tutazidi kuongea, utatupata tu, sisi tuko maeneo.
Sawa, shukran bro. Sawa.
Napenda kuongea na huyu ndugu yangu wa rangi hapa, huyu artist. Habari gani bwana artist?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Swag Artist, msanii wa Mwihoko.
Msanii wa Mwihoko. Sasa msanii, waonaje hii mambo ya Waislamu na kufunga?
Mambo ya Waislamu na kufunga ni haki ya kujua Mwenyezi Mungu zaidi.
Ndio.
Kama Muislamu.
Na wewe ni dini gani?
Mimi ni Rasta man.
Wewe ni Rastaman.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unafuata urasta. Rastaman anafuata nini?
Tunafuata kiumungu ndani. Ndani yake ni kuwa kuna baadhi ya vitu hatufai kutumia kama Rasta, yeah.
Ndio. Aha. Kama kitu gani?
Waislamu hata pia miadharati.
Ndio. Rastaman hatumii mihadarati.
Hatumii miadharati.
Na mbona naona kuna muhadarati moja unaitwa bangi. Wavutaji wakubwa ni kina Rasi. Hiyo sio muhadarati?
Hiyo ni msemo. Hiyo ni msemo.
Msemo gani?
Hiyo ni msemo wa kusema hiyo mti ni muadharati. Si muadharati, hiyo ni dawa.
Oh, bangi ni dawa.
Ni dawa.
We, ya ugonjwa gani?
Ni dawa ya ugonjwa ya mwili.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo sio muhadarati.
Si miadharati, ni watu wanaitumia vibaya kutaka kuharibia hiyo mti jina.
Ndio.
Yeah.
Oh, kwa hivyo wewe uko kilasi moja na Wajackoyah.
Hapo hapo katikati sasa niko juu ya Wajackoyah sasa.
Juu ya Wajackoyah.
Yeah.
Wewe unajua kitu ambacho inaharibu akili yako haufai kutumia.
Najua.
Na bangi inaharibu haiharibu?
Bangi ya haribu sababu mwanzo ndio maana ulikuwa unasikia Wajackoyah alikuwa anataka kuihalalisha.
Ndio.
Mwanzo inatengeneza damu. Kitu ya pili, huwezi patwa na madhara ya maugonjwa ugonjwa hizi sukari, high blood pressure, vitu kama hizo.
Ndio. Ndio. Naam.
Hamna.
We,
Sababu Rasta mostly sisi huwa hatugojeki, hatushikwi na ugonjwa.
nyinyi hamkui wagonjwa juu ya hashishi, ndio dawa yenu.
Hatukui wagonjwa. Ashish ndio dawa yetu.
Ndugu Waislamu na wale ambao sio Waislamu wanaotufuatilia katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya na Twahidi Online TV, nadhani mnamsikiliza Rasa hapa vile anasema ukivuta hashish ama bangi wewe hakuna sukari, hakuna pressure.
Wajue. Yeah.
Na mbona watu wanakufa na pressure na bangi iko?
Wanakufa na pressure sababu sisi wa Rasta tunafuata maadili ya Mwenyezi Mungu, ile dawa tunavaa kuitumia namna gani?
Ndio. Naam.
Yeah, sababu maana Sisi kama Rasta tulikuwa tunataka tuhalalishe hiyo bangi, but si kuvuta, tunaitumia kama dawa, twakoroga, twachamusha nini nini, wainywa.
Ndio.
Sasa inatengeneza, si kuvuta, kama dawa.
Oh, kwa hivyo si ya kuvuta, ni ya kunywa, mnatumia kama dawa, ndio mlitaka kuhalalisha. Hivi Ras, kuna mambo yametokea siku hizi, nasikia mwanaume na mwanaume wanaoana na mwanamke na mwanamke wanaoana katika ulas ama ulastaman.
Yeah.
Hili jambo nalo pia mnakubali watu wafumuane ama mnasemaje?
Sisi kama sheria ya Rasta, mwanzo kitu ya kwanza hiyo hatuwezi lalisha, kuhalalisha, sababu hiyo ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kitu ya kwanza.
Naam, ndio.
Kitu ya pili,
Kwa hivyo bangi ni sawa kama dawa, lakini hii mambo ya kurudiana nyuma
homsex hairuhusi, haturuhusi kabisa, sababu hiyo inaenda na kinyuma na desturi za Kirastaman.
ndio. Sasa unajua kwa nini nimekuuliza hiyo swali?
Traditional, traditional. Najua.
Kwa sababu naona hapa uko na mindira, Wakikuyu wanasema mindira ama kipuli. Na kipuli kulingana na vile tunasikia ni ishara moja ya mashoga. Sasa wewe kipuli umevaa kwa ishara gani?
Kwa kuwa mimi ni msanii,
Oh, wasanii ndio wanaume wanavaa vipuli kama wanawake.
wasanii peke yake ndio aruhusiwa. Mwimbaji, mcheza comedian, actor, watu kama hao ndio wanaruhusiwa, lakini si wanaume wengine.
Hebu sikiliza maandiko yanasema nini. Kumbukumbu la Taurati 22:5. Ako na vipuli mbili, na tunajua vipuli tunanunulia kina mama watoto, lakini yeye katika dini yake sasa hata si urasi, huyu amechanganyika, ajielewi, ni msanii na ni rasi.
Sijachanganyika, nana ngoja, wacha kunichongoa, wacha kunichongoa, sijachanganyika.
Naam, ndio.
Sisi kama Rasta, ukiwa msanii unaruhusiwa kuvaa vipuli, sababu hiyo ni inaitwa usanii.
Ndio. Oh, ndio usanii.
Usanii na sanaa, ndio watu wakujue, lakini mambo hiyo ingine hamna.
Msanii. Kwa hivyo anavaa vipuli ndio ajulikane, anasema ndio usanii na sanaa.
Usanii na sanaa.
Lakini Biblia inasemaje?
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyie mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio. Maana ndio. Maana sisi tunajua vipuli ni mavazi ya kike. Tunaambiwa, alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia amelaaniwa mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke.
Ngoja, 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 ngoja.
So wewe naona bado uko na ile ile laana kama ya mashoga. Ndio.
Sina, mimi ni Rastaman. Sasa siwezi pata laana sababu wewe una kanisa lako na mimi ni kanisa langu, sio? So usikemee ile kanisa mimi naenda, sababu mwanzo mimi siwezi kemea dini ya Kiislamu.
Unatumia kitabu gani?
Sasa wewe wanikerejeli
Sisi tunataka ukemee kama kuna makosa, lazima makosa tunaambiwa na Mungu hubiria watu makosa yao.
kwa hakuna makosa.
Sasa hii ya kuvaa vipuli unaonaje?
Sasa wewe kwako Kiislamu ndio makosa na mimi si Muislamu.
Oh,
Mimi ni Rastaman.
kwa Rastaman kuvaa vipuli sio makosa.
Yes. Si makosa ukiwa msanii, lakini si zaidi ya hapo.
Ndio.
Kama wewe si msanii usivae vipuli.
Haya, ndio huyo msanii amemalizia hapo. Ndivyo ilivyo, ndio dunia ya sasa. Unakuta wanaume wanavaa vipuli, hiyo ni hatari kwa usalama, hatari sana. Hebu nisikie kaka zangu wanasemaje hapa. Habari gani brother?
Fiti.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, wewe unaitwa nani?
Saimo.
Saimo. Saimo, hili jambo la wanaume kuvaa vipuli ati ni usanii unasemaje?
Hiyo mi siwezi fanya. Mi siwezi vaa.
Inaingiana kabisa na umungu, kwa sababu vipuli tunajua ni za kina nani?
Hapana. Za wanawake.
Ni za wanawake, na maandiko yanasema amelaaniwa mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke, na amelaaniwa mwanamke mwenye kujifananisha na nani? Na mwanaume. Hii ni laana, hatufai kufanana na wao. Lakini siku hizi pia unasikia mtu anaenda na anaanza kutegezwa, anakuwa na nyonyo, anabadilishwa, kama ni mwanaume anakuwa mwanamke. Hilo unasemaje nalo?
Hiyo ni ushoga.
Siku hizi wanabadilishwa.
Hiyo ni ushoga.
Na hiyo unaunga mkono?
Siungi mkono hiyo.
Haungi mkono kabisa. Usahau tuko katika Dawa Mitaani hapa nikiambuka. Kuna swali pengine ungependa kutuuliza kabla twende?
Hapana.
Hakuna swali. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni kumwaga kaka yangu. Kama hakuna swali, mimi napenda kuulizwa maswali sana sana. Hebu tuone kama hawa wako na swali la kutuuliza. Habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Joseph Sunday.
Joseph.
Joseph, unaweza kuwa na swali ungependa kutuuliza sisi kama Waislamu?
Sina swali lakini naweza uliza tena.
Hebu uliza hiyo ambayo sio swali.
Nyinyi mbona ni Waislamu na mnatembea na Biblia na mnatembea na Qur'an?
Swali mzuri kabisa. Mbona sisi ni Waislamu na tunatembea na Biblia na tunatembea na Qur'ani? Hii Biblia nadhani kama tunavyoifahamu ni habari njema kwa watu
Kwa watu wa Mungu.
wote.
Kwa watu wote.
Sawa. Waislamu ni watu si watu?
Ni watu.
Hiki kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu.
Ikiwa ni cha Mungu, tuna haki ya kusoma ama hatuna?
Ndio nimepata jibu sasa.
Tuko na haki. Maadamu hii ni kitabu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, na ndio inatufundisha. Sasa hii Waislamu wako mwezi wa nini?
Wa Ramadhan.
Wamefunga, si ndio? Huu unajua ni mwezi wa ngapi kwa kalenda ya Waislamu?
Siwezi jua.
Katika kalenda ya Waislamu tuko mwezi wa 9. Mwezi wa 9 unaitwa Ramadhani kwa sababu kalenda ya Kiislamu ina miezi 12. Iko na siku 360. Tofauti na hii ingine iko na siku 361, ana 65 na kuota. Sisi tunafunga mwezi wa Ramadhani kwa nini? Ama mwezi wa 6. Twende katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 36:9.
36:9. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Ndio? Ndio? Katika mwezi wa kenda, kama nilivyokufahamisha, sisi tuko mwezi wa kenda.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda,
wakapiga mbiu ya kufunga.
unasikia? Walifunga mwezi wa ngapi?
Wa tisa, wakenda.
Na Waislamu tunafunga mwezi wa ngapi?
Wakenda.
Ni kitabu gani hiki?
Biblia.
Kwa hivyo tunasoma Biblia maana pia ina support nini?
Uislamu.
Tena katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 2:183 ametumia neno la Kiarabu, anasema kutiba alaikum siyam. Kwa Kiswahili ni nini? Twende soma.
Anasema 83, 183. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu.
Enyi mlioamini, unasikia? Tumelazimishwa kufunga nini?
Saumu.
Saumu.
Imeitwa saumu, sawa? Sikiliza Biblia inasemaje. Yoeli 1:14.
Yoeli 1:14.
Yaani sisi Waislamu, Biblia kitabu chetu kinafundisha mafundisho yetu, tuko na haki ya kutumia. Soma.
Takaseni saumu.
Biblia inasema takaseni nini?
Saumu.
Na Biblia Qurani ilisema tufunge nini?
Saumu.
Wewe ulikuwa unajua saumu ni nini?
Sikuwa najua.
Na kumbe iko kwa Biblia na nini?
Na Qur'an.
Ndio hivyo.
Sasa niulize swali lingine. Ikiwa kweli mna hizi vitabu vinaambatana, kwa nini mnapinga mambo mengine kwa hizi vitabu?
Ndio. Mambo gani?
Kama mambo sasa sana mambo ya Yesu Kristo.
Yesu tunamwamini, hatumpigi. 3:39 Qurani. Sisi tunamwamini Yesu. Aliyekuambia tunapiga Kristo Yesu ni nani? Sisi ndio waumini wa Bwana Yesu. Sikiliza maandiko.
3:39.
3:39.
Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani,
Huyu ni Zakaria. Zakaria ni baba ya Yohana Mbatizaji. Malaika wakamlingania hali ya kuwa amesimama shubani,
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
ya kwamba Mwenyezi Mungu anampa habari njema
za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya,
ya kuwa atazaa mtoto amuite Yohana ama Yahya,
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa
ambaye huyu atamsadikisha mtume atakayezaliwa
kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu,
kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa ama Nabii Yesu.
naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa
Na Yesu atakuwa ni Bwana kabisa, na Yesu atakuwa mcha Mungu ama mtawa,
na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
nao ni kina Zakaria. Umesikia? Kumbe Yesu pia ndani ya Qurani kwanza ni nani?
Ni Bwana kabisa.
Ni Bwana.
Na wewe si unaamini Yesu ni Bwana? Na Qurani inasema Yesu ni Bwana. Tunampigia wapi Yesu? Wewe ndio unampiga Yesu.
Yesu, haya, hebu enda Isaya 9.
Kuanzia mstari wa 6.
Wa 6.
Hapo ndio sasa mambo yanaharibika. 9:6 Isaya.
Isaya.
Kumbe ulikuwa na maandiko. Kwani wewe ni mhubiri?
Mimi si mhubiri.
Lakini umeokoka.
Ameelewa Biblia.
Ameokoka na Yesu ni Bwana huyu. Soma andiko.
Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Tumepewa ndio. Aha. Nani? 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 Ndio. Imesomwa.
Okay, sasa kwa hiyo kwa hizo majina zake,
Za nani?
kwa hiyo majina zenye zimesomwa hapo, kwanza huyo mtoto nyinyi mnamwamini kama nani?
Sisi hata hatujajua ni nani huyu. Kwa sababu huyu mtoto amepewa sifa nne. Ameitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Sisi tunashangaa. Maana Yesu
Sasa kwa hivyo nyinyi mnabeba Biblia na kuna mambo zingine zenye hamjui ndani, si ndio?
sisi kile tunajua ni kwamba huyu si Yesu, maana huyu
Sasa ni anaweza kuwa nani?
ni Mungu mwenye nguvu.
Nini?
Tuulize Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu? 22:41 Luka.
22
Andiko linatafsiriwa na andiko.
22
41 Luka.
22:41 Luka.
Ndio.
Inasema 22:41 kitabu cha Luka mtakatifu.
Ndio. Safi.
Inasema hivi 41.
Aha. Ndio.
Inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Mwenyewe Yesu akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
akapiga magoti akaomba akisema,
Yesu akapiga magoti, anaomba, anasema nini?
E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki,
Ewe Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki,
walakini si mapenzi yangu
walakini sio mapenzi yangu bali yako yatendeke.
bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Yesu anatiwa nguvu na nani?
Na malaika, na huyo huyo malaika ndio alitumwa aje eh?
Ina maana alikuwa hana nini? Ametumwa na nani? Malaika ametumwa na nani?
Kwa hivyo mimi nataka kujua aje?
Huyu malaika ametumwa na nani?
Nataka kujua aje? Nyinyi mnajua sana Biblia kuliko hata Wakristo wengine, si ndio?
Ndio.
Haya, hata Qur'ani bado mnajua.
Ndio.
Kwa hivyo huyu mtoto aliyezaliwa anaweza kuwa nani?
8:2 Isaya.
8:2 Isaya.
Ndio. Maana huyu sio atakayozaliwa, ashazaliwa. Yesu hana nguvu, anasaidiwa nguvu ni malaika. Huyo mtoto atakuwa Mungu mwenye nguvu. Mungu atasaidiwa nguvu. Aha.
Nami nitajipatia Isaya 8:2.
Ndio.
Nami nitajipatia mashahidi waaminifu ili kuandika habari yani Uria kuhani na Zekaria mwana wa Yeberekia.
Ndio. Aha. Ndio. Hebu 3.
3.
Aha.
Nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba akazaa mtoto mwanamume.
Ndio. Ndio. Ndio, huyo alikuwa ametabiriwa nabii mke atapata mimba akazaa mtoto mwanaume.
Naam. Kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake Maher Shalal Hashbazi.
Aha. Muite jina lake Shalal. Aha. Ndio huyo.
Huyo ndio mwana mtoto aliyezaliwa.
Ndio huyo. Anaitwa Maheri Shalal Asbazi.
Na huyu Mungu alitoka wapi mwenye alizaliwa?
Si ndio huyo? Alizaliwa na nabii mke. Sio Yesu. Huyo anaitwa mfalme wa amani. Yesu sio mfalme wa amani. Sikiliza 10:34 Mathayo.
10:34 Mathayo.
Huyo aliyezaliwa anaitwa Maheri Shalal Asbazi.
Inasema haya, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio. Aha. Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani
La, sikuja kuleta amani duniani.
bali upanga.
Kumbe Yesu hajaleta nini? Yule mtoto ni mfalme wa amani. Yesu hajaleta nini? Ile sio sifa ya Yesu. Uelewe, maandiko yanatafsiriwa na maandiko. Na Yesu hana sifa ya kuwa Mungu. 6:12 Luka.
6:12 kitabu cha Luka mtakatifu.
Ameshtuka na niangalia. 6:12 Luka.
6:12.
Ndio.
Anakusikiza kwa makini.
Ndio.
Inasema ikawa siku zile aliondoka akenda mlimani ili kuomba,
Aha. Yesu ameenda mlimani ili kuomba.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Kumbe Yesu anakesha akimuomba nani?
Na okay, sawa, nitauliza swali lingine.
Huu utatu utakatifu mnautambua aje?
Huu utatu mtakatifu hatuutambui kwa sababu Yesu anasema nini?
Au amuutambui?
12:29 Mathayo.
12 Marko 12:29.
Marko Soma 28.
28 mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi, Marko 12.
Ndio. Usahau tuko katika Dawa Mitaani, kundi ni Tawhid Islamic Preachers. Nyuma ya kamera yuko pale kijana machachari anaitwa Bolobolo ama Hussein Mweja. Teremka chini.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Amri ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Yesu anasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Yesu atambui utatu mtakatifu, wala Biblia itambui utatu mtakatifu. Hiyo utatu ni shirki, yaani ni mshirikina, ni kama mtu anaenda kwa mganga ukiamini Mungu watatu. Nyasai achiel kende, Nyasai mmoja.
Kwa hivyo mbona hawajatoa hii Biblia vipengele zingine?
Vipengele gani?
Hizi zingine zinasema utatu.
Wapi inataja utatu?
Hakuna utatu katika Biblia.
Ha?
Wetu tueleze ni wapi tuangalie.
Utatu katika Biblia.
Hatujaona.
Hamjaona?
Hiyo ni doctrines zingine za kando za kanisani, vitabu za kando.
Angalia. Haziko, haiko hapa.
Tunasema ekainabo, Mungu ni mmoja, hakuna hapa.
Haiko hapa. Angalia waraka wa Yohana.
5 ngapi?
Unajua. Sasa si wewe unajua.
Sijui
Angalia wewe mwalimu, angalia.
Waraka wa Yohana.
5.
ngapi,
Wewe unajua.
sijui.
Kwa hivyo hapana, sijasahau. Angalia ya 10.
Mkumbushe, mkumbushe.
10, angalia kwa 10.
Sio mkumbushe.
Anasema 5:10.
Angalia 10.
5:10. Waraka wa kwanza wa Yohana. Aya 5:10.
Ndio.
Inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Aha. Ndio. Ndio.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo.
Andiko imepotea yako, sio hiyo.
Kwa kumbusha.
Nikukumbushe 22:29 Mathayo.
22:29 Mathayo. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Yesu anajibu anasema, ndio wewe umepotea kwa sababu hujui maandiko.
wala uweza wa Mungu.
Turudi sasa tumsaidie. 5:7 waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
Tunakupa bunduki na risasi, tumia pamoja tuone kama utaweza kuangamiza.
kama ataweza kujitetea.
Ndio.
Haya, waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi, na Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ndio. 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 Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Si wewe umesema kwa hii Biblia hakuna kitu kama hiyo.
Haya, teremka 6.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho, maji, damu, na watatu hao hupatikana
Ndio. Ndio. Kumbe kuna watatu mbinguni na watatu wapi?
duniani.
Wanakuwa ngapi?
Sita.
Ndio nikasema hakuna kitu kama hiyo. Kama ni mambo ya Mungu ni 6, sio 3 tena.
Sasa
Kuna 3 ya mbinguni na 3 ya duniani.
Kwa hivyo tena unajumuisha pamoja.
Kwani inakuwaje? Si wale ni watatu wa mbinguni na kuna watatu wa duniani.
Kwa hivyo mnabeba Biblia ambayo tena mnaipinga.
Sisi tunakueleza ukweli,
Hapana, hiyo si ukweli. Mnaipinga upande mwingine, upande mwingine
ndio huo ukweli.
Bwana, tumepinga wapi? Tumepinga?
mmesema hapo kwa Isaya 6 mumekanzo. Haya, hapo
Sema Biblia yenyewe imejikanza.
Isaya 6 mmekanzo. Haya, waraka wa Yohana tena mmekanzo. Kuna mambo mingi
Hatujakanzu,
Wewe ndio hujaelewa.
mumekanzo.
tumekurekebisha, tumekuweka sawa, na ndivyo ilivyo.
Hapana, hakuna kurekebisha hapo.
Tuko katika Dawa Mitaani hapa, tuko kaunti ya Kiambu. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunazidi kuwaombea Waislamu. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zao, wale ambao wanatufuatilia wote na wale ambao wanajitolelea kwa ajili ya kufuturisha wanaohitaji. Usahau bado tunasema unaweza tuma iftari yako hapo kwa ajili ya vijana wetu wa kusilimu na kila mama. Namba ya simu iko hapo, unaweza kutuma futari yako. Kwa hayo machache, waafu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislam, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika programu zetu za Ramadhani. Tuliweza ku highlight program zetu jana na tukasema kwamba tunataka kuanzisha program ya kufuturisha vijana wa kusilimu kama huwa vile tunafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Programu ya mwezi huu tumeitoa pale Mwihoko, tumeileta mahala hapa kunaitwa Botela. Hapa Botela, sijui dada yangu, kuna vijana kama wangapi hivi?
Okay. Assalamu alaikum. Hapa kwetu tuko na vijana karibu 200, hawana ajira yoyote na mara mingi huwa wanategemea. So nashukuru Ustadh Yusuf kwa kutukumbuka. Hakika vijana walikuwa wanateseka sana na vijana wanateseka sana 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 sana, haswa huu msimu wa kufunga, wengi hawana kazi, hawana nini. So tunazidi kuwaombea, Allah azidi kuwabariki kwa sababu mmewakumbuka, na Mwenyezi Mungu akawaongezee na akawawezeshe muweze kukumbuka wale wengine. Ni shukrani tu kwetu.
Kwa hivyo kama alivyosema, imeenda hata beyond mimi, kama vijana wanafika karibu 200, ina maana wale ambao wanapatikana hapa kufuturu hata wako karibu 100. So ndugu zangu Waislamu, hii iftari bado ni kidogo, tunaanza tu. Kwa hivyo tunahitaji iftari ya kutosha, yaani hata ingewezekana Waislamu ambao wanatutizama hata hapa Kenya, tutafuteni hata kama uko na lori ya iftari vijana 200, hata tu wakiletea chakula na pick up itakuwa ndio bora bora zaidi. Kwa hivyo Waislamu popote mnapotusikiliza, mnapotufuatilia, mjue hapa kuna vijana wa kusilimu wengi kabisa ambao wanahitaji iftari. Huyu dada yetu ndiye ako katika usimamizi huo upande wa chakula, na atakuwa anawapikia pengine na usaidizi wa wenzake kila siku. Hapa tunataka tufutulishe mwezi mzima kamili, na insha Allah kesho pia sisi tunatumai tutafuturu pamoja, na tunaomba vijana wakuje ili kweli Waislamu waone kweli vijana wapo na wanahitaji zaidi, tupate futari kwa wingi ambayo itaweza kuwasimamia kwa mwezi mzima ama mwezi mzima wa Ramadhani. Hapa ni kidogo kichache ambacho tumepata, na kama tulivyo kama Tawhid Islamic Preachers, tukipata huwa tunaleta feedback ama tunawaletea kudhibitisha kwamba amana inafika sehemu ambazo inapohitajika. Hii ni chakula tu, hakuna mchuzi. Pia kuna pesa ya mchuzi ambayo tunatakana tunatoa kila siku kwa ajili ya hawa vijana. Kwa hivyo Waislamu tujitolelee. Sijui uko na kauli gani Ustadh Saidi?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili namwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo ningeongezea ni ya kwamba Muislam tunajua ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunaelezea kwamba ukifuturisha mtu mmoja unapata thawabu ya kama ya yule ule mwenye kufunga. Sasa imagine watu ni 200 ama ni 100, umetoa sadaka yako ukafuturisha watu 100. Allahu Akbar! Hii ni thawabu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza twashukuru kwa wale ambao wamejitolelea, wa kwanza wasabikuna swabikun, wamekuwa ni wa kwanza kabisa kujitolea katika kheri. Mwenyezi Mungu alipe fi dunia wal akhira. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zao. Kama ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awapatie shifa insha Allah. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu Ipeleke mbali, kama kuna kheri kwa mbali Mwenyezi Mungu awalete karibu. Kama ni wafanyabiashara, Allah atie baraka katika biashara zao. Nadhani kwa wale ambao wamebakia pia tuweke mikono yetu wallahi, wama tukaddimu lianfusikum min khairi tajiduhu indallahi, yani chochote ambacho unakitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakipata insha Allah. Na tunakumbuka ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo tujitolelee Waislamu, tuhakikishe ya kwamba hizi gharama zimepatikana na ndugu zetu na dada zetu wafuturu kama mimi na wewe katika manyumba zao, na wale ambao tunawakusanya pia wafuturu vizuri insha Allah. Kwa machache namrudishia Amiri insha Allah.
Pia kabla sijasahau, hii sehemu ambayo wanatumia pia kwa kusali haina mikeka. Wanahitaji hata wapate mikeka miwili mitatu mikubwa kwa sababu ya sehemu yao ya kuswalia. Wako na sehemu ya kusalia hapa. Kuna wakati tulizungumza tukasema wangependa kupata msikiti, sehemu wako nayo, wako tayari kutoa sehemu ya kujengewa msikiti, lakini hatujapata response, hatujapata mtu ambaye amejitolelea, lakini wao wako tayari kutoa hiyo sehemu kwa ajili ya kujengewa msikiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kando na mengine, kama unaweza kuwajengea msikiti mdogo pia unakaribishwa, lakini kwa sasa kuna dharura ya mikeka ya sehemu ambayo wanaswalia hapa ndani. Kwa hivyo tunahitaji mikeka miwili mitatu mikubwa. Waislamu tujitolelee iftari na hiyo mikeka, na pia hata tuweze kununua hata tende insha Allah. Ndio mwanzo wa Ramadhani na ni mwanzo mwema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atakabalie saumu wote ambao wanajitolelea, walioko na nia, awalipe maradufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha ama kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayemfutulisha mtu ni sawasawa na ile, yani ile thawabu yake ambayo atapata yule mwenye kufutulishwa, itakuwa naye mwenye kufutulisha atapata thawabu kiasi hicho hicho bila kupunguziwa. Kwa hivyo Waislamu, hii ni neema, hizi ni yani ni kuchuma, ni mwezi wa kuchuma. Kwa hivyo tujibidiishe. So far so good. Tunafurahi kwamba tumepata hata response na tunatumai tutapata response nyingi zaidi, na Mwenyezi Mungu awalipe fi dunia wal akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana taqabbal siyamana, Rabbana taqabbal siyamana, Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Naona kuna majirani wanatuangalia hapa, hebu tuwasalimie wawili watatu. Habari gani mzee?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Moses Odongo.
Moses Odongo intie. Osaole.
Mzuri.
Moses, wewe ni Muislamu?
Si Muislamu lakini natarajia.
Ndio. Unaonaje leo ukuwe Muislamu? Uko tayari?
Nashukuru vile naona sijakuwa tayari lakini mpaka nijipange.
Ndio. Unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Swali nataka muunde msikiti hapa karibuni ndio wengi wenyeji waingie ndani yake.
Insha Allah tutafanya bidii na Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hivyo uko na fikira hivi karibuni utakuja?
Nitakuja.
Karibu sana. Na wewe kaka yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Juma.
Emmanuel Juma, yani Mungu pamoja na sisi.
Mungu pamoja na sisi.
Wewe pia Muislamu?
Mimi si Muislamu.
Naam.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, wasemaje leo ukuwe Muislamu?
Mimi kama kuwa Mkristo sina pingamizi yote na Uislamu, na pia pande wa Uislamu niko sawa pia tu nayo mimi. Juu dini ni moja na
Wewe unajua Yesu hakwenda kanisa, hakuwa Mkristo.
Hiyo kwa sasa tutazungumzia hiyo hapa. Ya maana ni tuombe tu, tunaomba Mungu mmoja.
Naam. Sasa mimi nakukaribisha kwa Uislamu na ujue Yesu alikuwa Muislamu. Hatuombi Mungu mmoja. Nyinyi mnasema jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sisi tunasema Mungu mmoja, nyinyi mko na Mungu watatu ndani ya moja.
Mungu si watatu, Mungu ni mmoja.
Sasa ndugu yangu, ukitaka uogofu kuwe Muislamu.
Sina pingamizi yote pande ya Uislamu. Na sina pingamizi yote pande ya Christianity.
Ndio. Ndio.
Kitu cha maana ni tunamuomba Allah.
Ama tunamwomba Jah.
Sawa sawa, mimi kwa sasa, kwa sababu tunaelekea msikiti, ni siku ya Ijumaa, nitaweza kuachia hapo, lakini ujue Uislamu ndio dini ya kweli. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuko hapa Botera, ni Nairobi County, tukiwa tumekuja kwa ajili ya vijana wetu wa kusilimu. Na Waislamu, mmesikia mwito, tukue pamoja, tushirikiane katika hili jambo la iftar insha Allah. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.